Na polisi katika kaunti ndogo ya Matungulu, kaunti ya Machakos, wanachunguza mauaji ya Eunice Njeri Magwa wa umri wa miaka 63 ambaye mwili wake ulipatikana katika eneo la Mutalia, Kware, kando ya barabara ya Kangundo. Mwili wa mwathiriwa ambao ulikuwa umeharibika vibaya ulipatikana takriban mita 40 kutoka nyumbani kwake. Naibu kamanda wa kaunti ya Matungulu, Mercy Mugo, ambaye alithibitisha kisa hicho, aliwataka wakazi kuunga mkono mamlaka kwa kutoa taarifa ili kusaidia kukabiliana na uhalifu katika eneo hilo. Mercy alizidi kufichua kuwa mwili huo ulionyesha dalili za ubakaji na mauaji ya genge.
Hii njia tunapitanga kila wakati, na kama jana hakukuwa kitu kilikuwa hapo, lakini tukitembea tembea hivyo tumesikia nduru kitu kama saa 5, watu ndio wakaanza kukuja wakakuta ni mwili iko hapo, lakini hatuelewi ilikunja saa ngapi, kwa sababu hii ni njia inapitanga watu, watoto wa shule, wengine wanalishanga huku, kwa hivyo inaonekana ni kitu ilikunja ile masaa, haieleweki ni masaa ya saa ngapi.
Hata alitoka church, sijui akapitia huko shopping center ya huko, kakuja huku nyumba na wakachange, wakaweka vitu zenye walikuwa nazo church, sijui akakuja na huku, sijui nikataoni kako hapa. Sasa kutoka hapo sijui wakirudi, kwa sababu mzee alirudi. Shida ni mzee alirudi na akalala kwa nyumba. Kumuuliza, na wewe kwa sababu ulilala kwa nyumba, asubuhi yake uliacha mamangu kwa nyumba? Anasema hajui.
Our investigators went to the scene and they discovered the body, which was badly mutilated. The nose, the eyes, and the scalp were missing. They also established that the lady was gang raped.